Kiukweli mimi ninafurahi na yani nimefurahi sana kusikia hivyo na kuona pia naona kwamba amepiga hatua nyingine kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Nampa hongera sana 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 tu, yani kifupi nimefurahi zaidi ya kufurahi.
Umeshampigia simu kumwambia NAJMA hongera ama ndo atasikia kupitia interview yetu?
Hapana, nilimtumia message nikamwambia hongera mdogo wangu, Mungu atukuzie. Akaambia inshallah, asante, na nikamtumia message pia na baba Fiona.
Mbona baba? Bana, kama kuna kitu ambacho wapenzi watazamaji wa kazi za Chado Master Film walikuwa wanajiuliza ni kwamba NAJMA yupo wapi. Hatimaye leo kama vile majibu yamekwenda kupatikana. Watu wengi walikuwa wanajiuliza kwamba NAJMA ameenda wapi, mbona kama imekuwa ghafla. Na kama nakumbuka, kama wewe ni miongoni mwa watu ambao wanafuatilia kazi zote za Chado Master, utakubaliana na mimi kwamba kazi ya mwisho NAJMA kuonekana ilikuwa ni Pressure kwenye zile episode za mwanzoni mwanzoni hivi. Yes, ndio kazi za mwisho za NAJMA kuonekana. Na kwenye Pressure NAJMA alikuwa na mahusiano na ndugu yetu huyu Emedi. Yes, ndugu yetu Mwarabu Mwarabu hivi, lakini alikuwa na undugu na Chuma ambaye ni mzee wa misumari. Ndio sehemu za mwishoni mwishoni hivi NAJMA kuonekana, lakini ghafla bin vu NAJMA ikawa kimya, haonekani. Watu wakawa wanajiuliza kwamba kuna nini NAJMA mbona haonekani kunako tamthilia ya Pressure. Muda huu sasa bila shaka wote ambao walikuwa wanajiuliza kwamba NAJMA yupo wapi, kwa hakika majibu watakuwa wameshayapata. Takriban masaa 6 yameshapita tangu NAJMA aweze kuposti kunako mitandao yake ya kijamii kwamba kwa sasa haitwi tena NAJMA. NAJMA amebadilisha jina, kwa sasa haitwi tena Kidemjao bwana, kwa sasa anaitwa Mama Fiona. Yes, anaitwa Mama Fiona, na kupitia kunako mtandao wake wa Instagram NAJMA ameweza kufuta picha zote kuanzia siku ya kwanza kuposti mpaka jana, zote NAJMA ameshazifuta na kuna picha tatu pekee. Picha kwanza ilikuwa inaonyesha mkono, yes, mkono wa mtoto ambao alikuwa ameweka caption inasomeka kwamba thanks God kwa binti mrembo Fiona. Hiyo ndio picha ya kwanza ambayo NAJMA alikuwa ameposti masaa 6 iliyopita. Yes, akaja akaposti picha ya pili ilikuwa ikimuonesha yeye mwenyewe alikuwa akiwa kwenye situation ya ujauzito, akiwa anajirekodi hapa anapiga selfie akiwa ameshika simu. Ameposti picha kama tatu hivi akiwa anaonyesha kama nne hivi anaonyesha tumbo, mbele akiwa anaonyesha ki video kidogo. Lakini picha ya mwisho alikuwa anamuonyesha hapa alikuwa amekula nini lidila lake na amekaa kwenye kiti mithili ya mtu ambaye ametoka kupata matibabu, kwa maana kwamba mkononi amefunga ile bandage ya kuonyesha kama vile ametoka kufanyiwa kuwekwa vitu kama vile maji na vitu kama hivyo. Kwa sasa NAJMA ameshaposti picha kwamba yeye tena sio NAJMA, kwa sasa anaitwa Mama Fiona. Moja kati ya vitu ambavyo nimefuatilia kwenye mitandao ya kijamii, watu wengi kama vile wamefurahishwa kama sio kupendezwa, na watu wengi wamefurahi kusema ah, NAJMA kumbe alikuwa huonekani, mwisho wa siku kumbe alikuwa ni mjamzito. Ukweli ndio huo kwamba NAJMA alikuwa haonekani, ni kweli kwamba alikuwa mjamzito, lakini kwa leo tayari NAJMA ameshaposti kwamba yeye tena sio NAJMA, yeye ni Mama Fiona. The same tu kwa Chado. Chado aliweza kuposti picha hiyo hiyo ya mkono wa mtoto kwenye mtandao wake wa Instagram, na yeye akasema kwamba Chado naye alisemaje hapa, ngoja nimtafute. Yes, Chado kupitia mtandao wake wa Instagram alikuwa ameweza kuweka status akasema, status alikuwa ameposti picha ambayo alikuwa amempakata yule binti, mwishoni akaandika kitu ambacho kimesema Marich auntie na wajomba wa Fiona na watafutia siku maalum mtamuona tu, zawadi, pesa, mabeseni yote ni mali yake, zitunzeni. Kwa maana kwamba kuna mtu alikuwa ameuliza hapa, sisi Marich auntie lini tunakuja kumuona binti yetu huyu anayefahamika kwa jina la Fiona? Chado akawajibu, Marich auntie wote hizo pesa, mabeseni, vitu vyote vitunzeni na watafutia siku mnakuja kumuona mtoto wenu kama sio binti yenu. Nikukumbushe tu Chado ni miongoni mwa wasanii ambao wanapendwa kweli kweli na watu. Watu wengi kwa hakika wamefurahishwa na hiki ambacho Chado amekiposti ya kusema kwamba kwa sasa amepata binti anaitwa Fiona, wanataka wakamuone mtoto. Chado akasema kwamba tulieni, hizo pesa, mabeseni, mazawadi yote yatunzeni, ni mali ya mwanangu Fiona. Kitu ambacho watu wengi wamekuwa wana sitofahamu hapa ni ile ya kuona kwamba NAJMA ameposti kwamba anaitwa Mama Fiona, alafu Chado ameposti kwamba nimepata binti. Ameandika nimepata binti anaitwa Fiona. NAJMA amesema kwamba Ameshukuru kwamba asante Mungu, kwa sasa ninaitwa Mama Fiona, lakini Chado amesema nimepata binti anaitwa Fiona. Maswali yamebuka hapa. Je, binti wa NAJMA ndiyo binti wa Chado? Kwa maana kwamba mtoto ambaye NAJMA amemzaa baba yake ni Chado. Kauli ambayo Chado amesema kwamba nimepata binti anaitwa Fiona, tafsiri yake nini? Ni kweli kwamba yeye ndiye baba mtoto wa NAJMA, ama tafsiri yake kwamba NAJMA ni tunafahamu NAJMA alikuwa ni msanii, NAJMA ni msanii wa Chado. Yes, NAJMA amepata mtoto, kwa hiyo Chado anajivunia kusema nimepata binti. Je, amepata binti maanake yeye ndiye baba, au amepata binti maanake kitendo cha NAJMA kupata binti anamchukulia kwamba NAJMA ni msanii wangu, kijana wangu, kwa hiyo binti huyo naye ni binti yangu. Hicho mimi nakuachia wewe mfuatiliaji wa YouTube channel yetu ya Nyundo TV na mfuatiliaji wa tamthilia ya hii Pressure na Mission Impossible na mfuatiliaji wa kazi zote za Chado Master. Tuambie unavyohisi wewe kwamba Chado ndiye baba wa mtoto wa NAJMA, ama kusema kwamba nimepata binti anaitwa Fiona, tafsiri yake nini? Mimi sifahamu. Nataka nisome hizo comment. Wewe vile ambavyo wewe umeelewa mara baada ya Chado kusema nimepata binti anaitwa Fiona. Tunatafuta moja kati ya marafiki wa NAJMA. Yes, tuweze kuzungumza naye tuambie vile ambavyo yeye furaha yake ipoje kwa hiki kitendo cha NAJMA kuweza kupata mtoto. Nampigia simu moja kati ya wasanii ambao wamesha fanya kazi na NAJMA, anaitwa Amina. Kama ni miongoni mwa watu ambao walitazama kazi ya Pressure, amini kwamba kazi ya Mission Impossible, kwa hakika jina la Amina sio geni kwako. Nazungumza naye aniambie vile ambavyo na yeye anafurahi kuona kwamba rafiki yake kipenzi, msanii mwenzake amepata mtoto. Mimi kwamba huyu hapa Amina, nampigia simu. Amina, Amina.
Hello.
Mambo?
Poa, mzima.
Mzima za wewe?
Salama za kwako.
Mungu ni mwema. Sasa nimekupigia simu huko live hapa kunako YouTube channel yetu ya Nyundo TV, na lengo langu ni kutaka kusikia lolote kuhusiana na ujauzito wa NAJMA. Tayari NAJMA ameposti kusema kwamba yeye anaitwa Mama Fiona. Kama rafiki yako, kama ni miongoni mwa watu ambao umeshawahi kufanya kazi na NAJMA, walau nisikie furaha yako ni ipi kwenye hili. Unafurahi kiasi gani kumwona rafiki yako ameitwa mama kwa sasa?
Kiukweli mimi ninafurahi na ili nimefurahi sana kusikia hivyo na kuona pia naona kwamba amepiga hatua nyingine kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Nampa hongera sana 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 tu, yaani kifupi nimefurahi zaidi ya kufurahi.
Umeshampigia simu kumwambia NAJMA hongera ama ndo atasikia kupitia interview yetu?
Hapana, nilimtumia message nikamwambia hongera mdogo wangu, Mungu atukuzie. Akaambia inshallah, asante, na nikamtumia message pia na baba Fiona.
Mbona baba? Ukamtumia na baba Fiona?
Nikamwambia sasa hongera.
Akajibu.
Akajibu asante mdogo wangu.
Sasa lini unaenda kumuona mtoto?
Kesho inshallah, Mungu akiniamsha hai nitaenda kumuona.
Uende bwana, walau ukampe hongera. Unajua inatia faraja kuona rafiki wa karibu amekuja kukupa hongera unapokuwa umepata mtoto eh? Inatia faraja sana. Uende. Ukienda jaribu kumwambia Nyundo TV anakusalimia na yeye anakuambia hongera.
Inshallah, nashukuru kwa hilo.
Sawa, lakini nani Amina? Mimi nilisoma comment sehemu fulani Chado vile ambavyo yeye ameandika. NAJMA amesema kwamba shukrani Mungu sio naitwa Mama Fiona, lakini Chado ameandikaje? Nimepata binti anaitwa Fiona. Sasa watu wakawa wanajiuliza, nimepata binti anaitwa Fiona, tafsiri yake kwamba Chado ndiye baba wa mtoto wa NAJMA, au nimepata binti maana yake kwamba mtoto wa NAJMA yeye anamchukulia kama binti yake? Wewe umeelewaje mwenzetu?
Mimi kitu ambacho nilichokielewa, najua sio kila kitu uweke private yani.
Ndio.
Yaani ni kitu ambacho kwa msanii ambaye kama yeye NAJMA hawezi kila kitu kuweka public. Ya kipindi ana mimba alikuwa ushakuona anaposti kabla ya kujifungua, ushakuona anaposti labda ana tumbo labda ana nini, ushakuona?
Hapana, sijawahi kuona.
Alikuwa anajikata juu ndo alikuwa anaposti. Kwa hiyo mimi kwake yeye naona ni kitu ambacho sio cha ajabu sana kuposti kitu kama hivyo, kwa sababu Yeye ni msanii mkubwa, japokuwa sio mkubwa kivile, ila ni msanii mkubwa na nimeona kwamba amejitambua. Kwa kufanya hivyo nimeona amejitambua.
Unatamani mtoto wao aje kuwa mwigizaji, baba mwigizaji, mama mwigizaji, na mtoto aje kuingia kwenye sanaa ya uigizaji?
I see hiyo ni mipango ya Mungu, kusema kwamba awe mwigizaji au sio mwigizaji, ni mipango ya Mungu atakavyompangia. Mimi nataka aje, sema kwamba aje kuwa mwigizaji, aje kuwa si mwimba muziki, so au atalivyompangia na ndio hivyo atakavyokuwa. Sio mradi Mungu atukuzie, awe na akili ile ya kujua kibaya na kizuri.
Amina.
Sio ndio tunachokiomba, ila kuwa kwamba atakuwa nani, aje kuwa nani, so hiyo ni mipango ya Mungu.
Haya Maya, siku mwema, na ukienda usisahau kumpa hongera zaidi Mama Fiona.
Haya, na kwako pia.
Asante. Bwana huyo ni moja kati ya marafiki wa karibu kabisa wa NAJMA ama Kidemjau au Mama Fiona. Kama wewe ni miongoni mwa watu ambao walitazama kazi ya Mission Impossible, kwa hakika Hamina utakuwa unamfahamu. Nimezungumza naye hapa walau nipate maneno yake mazuri kwa NAJMA ama maneno yake ya furaha ni yapi. Mengi amezungumza, lakini kubwa zaidi anasema kwamba nimemtumia meseji Mama Fiona, nikamtumia meseji Baba Fiona. Yeye amemwita baba, mimi sijui kama ni baba kweli ama sio baba kweli. Kwa kuwatakia kila laheri, kwa kuwapongeza, mwisho wa siku message imejibiwa na amesema kabisa yeye kesho anakwenda kumwona mtoto. Mimi nikwambie tu kwa hili ambalo tumelizungumza ama kwa hiki ambacho kimetokea sasa hivi, NAJMA kwa sasa sio tena NAJMA, ameongeza cheo, anaitwa Mama Fiona. Comment yako ni ipi? Umefurahi kusikia kwamba NAJMA amepata mtoto ama NAJMA kuitwa Mama Fiona? Lakini Chado, ikitokea kwamba Chado ndiye baba mwenye mtoto, utafurahi kusikia kwamba yeye ndiye baba Fiona ama tusemeje? Hebu tuambie kwenye comment hapo. Hebu au sema tu vile ambavyo unajisikia kwamba ni kweli Chado ndiye baba wa mtoto ama alivyosema kwamba nimepata binti ana maana nyingine. Usisahau kuacha comment yako, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutazama video kunako YouTube channel yetu Nyundo TV, usisahau kusubscribe. Thanks for watching.